Hao watu huko mbele wameshikwa captive, father. Hana uwezo wowote. Wewe uliona juzi KeRRA ika advertise mabarabara 15 billion, kaunti moja ya Murang'a 9.2 billion. Sisi Bungoma tukapewa 300 meters. Na father, tukiwa huko bunge, watu wengi wanaogopa huyo Ruto sana kwa sababu anawafinya, anafinya, anafinya. Mimi leo nataka kuomba investor, ndugu yangu, mimi nikiwa mjumbe wa Bumula siwezi kubali policy ambayo inafinya watu wangu. Nyinyi mkitembea mkiomba kura, mlikuwa mnasema hustler bottom up, lakini wakati tuliingia bunge, mswada wa kwanza wa Rais William Ruto ilikuwa kuleta ushuru, kuongeza ushuru kwa mafuta kutoka 8% kwenda 16%, na ameendelea na hiyo appetite. Leo hii kuzaliwa Kenya hapa birth certificate gharama imepanda. Ukifika kuoa marriage certificate gharama imepanda. Ole wako ukufe Kenya, father. Death certificate Kenya ni ngumu zaidi. Ruto ameendelea kupandisha ushuru usiku na mchana, lakini anachukua ushuru kwetu na anajenga jamii ngapi? Mbili. Napeleka pesa Central, anapeleka pesa ingine Rift Valley. Sisi tumekuwa wapiga kura. Mimi tukiwa hapa kwa wajomba wangu siku ya leo, I want to challenge you people. Tusikuwe cheap na kura yetu. Watu wanatuchezea, tuerevuke. Mjinga akierevuka mrefu yu mashakani. Watu wanaendelea kunyanyasa watu wetu. Wakati wanaandika kazi, unaona list yote jamii ngapi? Mbili. Ndugu yangu investor anapiga makofi, Ruto akiongea anapiga makofi, na hapo katikati hakuna mtu wetu, hakuna, hakuna. Esomo wana wenye onekesa sefukila liene litawe sefukila tawe. Na ndio tunaambia Mheshimiwa Rais ajiheshimu. Mambo kama father anaomba hii, this is a godly request. Investor, mimi nakungoja sana bunge, wakati wanaleta barabara hii, isipokuwa ndani, nitataka kuona utapiga wapi. Father, na mimi nitakuja nikuambie amepiga wapi, because we must be serious. Watu wametupa nafasi za uongozi, lazima sisi tuwafanyie nini? Kazi. Sio kwenda kununuliwa huko, tunaenda kutangatanga huko. Mimi nilisema siwezi, hata nikibaki peke yangu opposition. Father, ombea tu mimi Mungu anipe uzima. Najua siku moja wananchi watanikumbuka, lakini mambo ya kununuliwa na serikali ya William Ruto sisi tumekataa. Investor ni rafiki yangu, namshukuru kumpigia kura. Hata mukhwasi niye Mungu mukhwasi na Mungu kweli semanyire. Father, pole, nimetoboa siri. Investor ino mukhwasi. Mara mimi naomba investor akuje tutembelee pamoja kwa sauti ya mwananchi, kurudisha heshima. Nyinyi babandu bewewi, Pan Paper iliuzwa esenge nanga nembera Pan Paper ndilira munda. Pan Paper iliuzwa pesa kidogo sana, kwa sababu tulikuwa na viongozi ambao hauwezi pigania watu wetu. Webuye nao is dead. Is dead. Walikuwa wanajaribu kuuza Nzoia, nikasema mimi nitakufa ndio Nzoia iuzwe. Haiwezekani. Na wakati wanasema hivyo, wananunua watu wetu wote. Wanasema sasa tuanze kupambana na Wamboka. Wamboka ni chuma bwana, kaa ngumu, sio rahisi vile mnafikiria. Sasa hapa nimeambiwa kwa wajomba wangu hapa, wanataka permit za kukata miwa ambayo haipatikani. Wanataka wakate miwa wapeleke watoto wao shule. Mheshimiwa investor, pick up that. Ukishindwa uniite nikuonyeshe njia ya vile tunapanga. Hakuna vile Wahindi watanyanyasa watu wetu, haiwezekani. Bandu wewe ndivyo hoja hangare mbwata. Mama ipole investor pole huti vyakura yo.